Siku nyingine tena, karibu katika kipindi cha Mjasiriamali. Naitwa Omar Hussein na leo katika kipindi chetu nimebahatika kupata ugeni kwa Bwana Yusuf. Kipindi cha Mjasiriamali ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuelezea wale wajasiriamali wote ambao wanaishi katika jiji la Leicester na nje ya jiji la Leicester, lakini wamo ndani ya nchi ya UK. Kwa hiyo stay tuned tupate kusikia Yusuf ni nani, Yusuf anafanya nini na viko vipi katika kusaidia jamii yetu hapa katika jiji la Leicester. Yusuf, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
E bwana, kwanza nimefurahi kuwa nami katika kipindi chetu cha Mjasiriamali. Vile vile tumeburudika sana kwa kuwa tuko pamoja kwa muda mwingi katika jumuiya yetu, lakini kwa faida ya watazamaji wetu, labda ungetueleza tu kwa ufupi Yusuf ni nani na kazi zake ni zipi?
Sawa, asante sana. Mimi kwa jina naitwa Yusuf Omar, ni mjasiriamali hapa Leicester au useme kwa ujumla England nzima, kwa sababu nafanya kazi mpaka nje ya Leicester.
Okay.
Ya, na pia ni mwajiriwa wa kampuni moja ya supermarket ambayo inaitwa Tesco PLC. Nafikiri nyote mnakuwa mnaifahamu kwa sababu ni kampuni kubwa ambayo still naitumikia. Almost sasa mwaka huu natimiza karibu miaka 20 toka nipo nayo, na baada ya wakati wa kutumwa na kampuni yangu ndio nje na kazi zangu mwenyewe za private za kufanya kazi, na mostly sasa hivi nimefanya kazi nyingi, lakini sasa hivi nimejikita sana katika masuala ya security system.
Okay.
Mfano kama intruder alarms, CCTV and others ndani yake.
Ndio. Okay. Tuache kwenye security system, umesema umefanya kazi nyingi, labda ungetupa tu briefly kazi zile ambazo umezifanya, alafu tutake kujua kwa nini umeziacha zile ukaamua kutinga na hii moja tu ambayo uko nayo kwa sasa hivi.
Swala zuri sana. Unajua, naweza kusema nature ya mimi nilivyo nilikuwa ni mtundu sana juu ya masuala haya toka hapo zamani, mtu wa kujaribu sana.
Mtu wa kujaribu. Ndio.
Na siogopi kujaribu. Ili ufanikiwe au uweze kufanya kitu lazima ujaribu.
Sasa.
Kwa hiyo ukizungumza hiyo kutokea utoto wangu mimi nimefanya kazi nyingi tu. Ukianza kutokea nyumbani, nimefanya kazi za umeme mpaka leo nazifanya kwa sababu ni moja katika kazi ambayo nimesomea, lakini sio kwa kumaliza, just kupata basic katika hiyo.
Okay. Ndio.
Kirudi nyingine, nimefanya kazi za utalii ambazo mpaka sasa wakati mwingine nazifanya kwa ajili ya kusaidia nchi yangu.
Okay. Kabla hapo tu kwenye utalii, yani kwenye utalii umefanya kwa njia gani? Ni papasi, tour operator ama?
Nilianza Mwenyezi Mungu alinijalia nilipokuwa bado mdogo katika kuhangaika, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napata kipato, lakini nilikuwa sifahamu nini cha kufanya. Nilikuwa na mwenzangu ambaye ni mtu wa nyumbani wote pale Stone Town, tukawa tunafanya kazi za umeme tunapata pesa, lakini hatujui vya kuzifanya kwa sababu ya akili za kitoto. Lakini tukapata kushauriana, tukaamua kufungua lodging.
Okay.
Kwa hiyo niliwahi kumiliki lodging mimi na mwenzangu tukiwa share pale Zanzibar. Then hata hiyo uliozungumza kazi ya upapasi pia niliifanya, kwa sababu ili lodging yangu ikue ilibidi niwe mwenyewe papasi pia wa kufuata.
Sasa
Wakati ule tunafuata watalii docks, hata bandarini wanakuja kwa boti na nini.
bandarini sasa.
Sikuona aibu kwa sababu nilikuwa najua, japokuwa watu wengine wanaona ni aibu, lakini kwa sababu mimi niko kwenye challenge ya maisha nikiwa mdogo, ndo nikaamua kufanya hivyo.
Okay.
After that nikabahatika kusafiri, nikaja huku nikafanya kazi zangu, na nikabahatika kufungua tour operator, yeah, ambayo ilikuweko kule Zanzibar.
Okay. Ilikuwepo au ipo?
Sasa hivi naweza kusema haipo kwa sababu wakati nilipoianzisha, wakati inaanza kukua ndio ikatokea masuala ya janga la corona. Kwa hiyo haikuweza kuendelea kuwepo office ndani yake pale, lakini wale niliokuwa nimefanya nao pale Naweza kusema niliwaajiri kule kufanya, bado nawasiliana nao na ninawapelekea wageni, kwa sababu hapa bado kuna watu wananiulizia, kwa sababu nilikuwa na website yangu kabisa.
Alright.
Japokuwa website nimefunga, lakini napata simu na ninapopata na waunganisha, kwa sababu nyumbani ndo nyumbani, sio?
Sasa. Mbali ya kazi hizo labda kuna nyingine zozote? Hapo manake umezungumza umeme ambao niko basic, alafu ni tour operator au tuseme ulikuwa ndo katika masuala ya utalii upo. Tuachane na bado na kazi yako hii ambayo kuu, kuna nyingine zozote mbili tatu ambazo umezipitia?
Yeah, ni kweli nimepitia, naweza kukwambia nimepitia kazi kama kuhangaika kama unavyosema mjasiriamali, sio?
Ndio.
Nimefanya hata kazi ya udalali, hamna kuficha, useme ukweli.
Wa magari wa
Wa chochote utaka, nimeuza gari, nimeuza hata nyumba, nimeshauza kwa dalali wa nyumba.
Kwa dalali maarufu.
Ndio, ni ukweli.
Sasa.
Ushaona, lakini sikuipenda sana kazi ile. So criticize watu wasifanye, wafanye, nategemea kila mtu na imani yake. Kiimani yangu sikuipenda ile kazi kwa sababu nilijikuta nikidanganya. Nikidanganya sana, ambayo kitu hicho nilikuwa kidogo kinanisumbua ndani ya nafsi yangu. Ushaona? Then baada ya kufika hapa Uingereza, kusema ukweli, naweza kusema ni nchi ya opportunities.
Sasa.
Kama utaamua wewe mwenyewe kuitumia. Ushaona? Kwa sababu mimi nimefika hapa kwa sababu kusema ukweli, si nimeondoka nyumbani sikuwa na elimu kubwa, kusema kweli. Sina haja ya kuficha, nimekimbia shule. Sawa? Lakini kwa sababu nilikuwa ni mtundu na naweza kuzungumza, Mwenyezi Mungu alinijalia kipaji cha kuwa na ufundi wa kuchezea chezea vitu. Kwa sababu moja kule nyumbani nilifanya hata kazi ya garage, kutengeneza tengeneza vihonda honda hivi na nini.
Vespa kwa wingi.
Yeah, nafikiri unacheka, unafahamu hicho kitu. Okay, sasa nilipofika hapa nilijaribu kuomba kazi kwenye kampuni tofauti, nikabahatika kupata kampuni moja katika wakati naishi mji wa Milton Keynes. Kampuni ambayo wenyewe hasa ilikuwa ni combination ya nchi tofauti, ambao walikuwa ni Wamarekani, Wajerumani, Wafaransa na Waingereza. Mimi nilipelekwa pale kama ni mtu wa agents kusaidia tu kufunga funga boxi, kusafisha nini. Lakini nikajikuta end of the day, kwa sababu ni kiwanda kuna mashine mashine. Mmoja katika supervisor alikuwa akijaribu alikuwa akiniangalia akinisi akiona mbona unaangalia sana, uko interest na mashine. Nikamwambia kiasi.
Ndio.
Nikamwambia nikikupa ufanye kazi kwenye mashine utasema why not, nitajaribu. Ushaona, kwa sababu tu ni mtu wa kujaribu. Akanipa testi nikafanya, kwa sababu nilikuwa naiona karibu ya wiki mbili tatu wanavyofanya.
Wanafanya.
Akaniambia kuanzia sasa nakutaka ufanye kazi hapa, achana na. Kwa hiyo end of the day nikajikuta wakaniweka kabisa as a machine operator. Bila ya kwenda shule ya vitabu.
shule
Shule nilipata akiwa niko Pale pale, ambacho kitu hichi ndo nasema hapa hii nchi ya opportunities kwa ndugu zangu, kwa tusiache, kwa sababu tusifikirie kusoma ni kwenda shule kukaa miezi 6, miaka 3 utoke na cheti.
pale pale.
Hapana, hapa uzuri kuna nafasi za kusoma kama nyumbani wanaita elimu ya watu wazima, ambao tayari wanajua kwa wewe huwezi kukaa darasani ukaanza kuhesabu moja jumlisha moja.
Ndio.
Straight away wanakuangalia uko interest na kitu gani, wanakufundisha kama mwenyewe unataka. End of the day unajikuta uko qualified, unapata certificate within a week.
Sasa.
Na ukienda kwenye kazi na wanakukubali.
Sawa, turudi kwenye kazi yako sasa hivi. Sasa kitu kipi ambacho kilikuvutia wewe sana ukaachana na yote uliyoyataja sasa hivi ukastick na hii kazi ya security system?
Yeah, okay. Mwanzo sikuwa nafanya mambo ya security. Nilikuwa nafanya mambo ya satellite installation. Ambayo nilifanya sana hiyo kazi na nilijifundisha tu mwenyewe. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja hapa akifanya, nikifuatana naye mara mbili tatu. Akanifundisha, akanionyesha jinsi ya kufanya, kwa sababu tayari nilikuwa na experience ya kufanya mambo ya wiring na umeme na nini, kwa haikunipa tabu ile kazi. Kwa hiyo Maisha yanabadilika, challenge unazikuta ndani ya maisha. Wakati muda unapokwenda, kwa hapa nchi hizi zilizoendelea hizi, mambo yanabadilika kila mara. Ukakuta mambo ya satellite yanaanza kupungua.
Kupungua.
Kwa hiyo nini ikawa nakwenda mambo ya networking mostly katika, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, ni maneno ya mitaani nasema huyu mbishi.
Ndio.
Mimi ni mbishi kwenye masuala ya maendeleo ya kazi na nini.
Kushindwa hutaki.
Na napenda challenge za kwenye kazi.
Okay.
Kwa hiyo nikaingia kwenye network bila ya kutegemea. Nikakutana na mtu ambaye anafanya network, kamuuliza maswala, uzuri wa nchi hii ukikutana na mtu ukizungumza vizuri anakwambia okay, njoo atakufundisha. Akanifundisha kidogo siku mbili tatu, akaona namuelekeo, akanambia bwana tufanye kazi. Tukafanya kazi, akanambia bwana, mimi naona bwana wewe uko sasa more qualified kuliko mimi, kwa hiyo hii kazi inakufaa. Basi nikaendelea na kazi ya networking. Wakati nipo nafanya kazi ya networking ndio nilipokutana na masuala ya CCTV.
Okay.
Na kwa mujibu wa siku zinavyokwenda, mambo haya tuweze kuzungumza mambo ya criminals na nini, kwa kuta mambo ya wizi, mambo ya health and safety pia, hata kwenye viwanda watu wakaamua kutumia CCTV cameras kwa ajili ya kuwasaidia na yani kuweka mambo yao sawa.
Sasa
Kwa hiyo nikajikuta tena na move forward
kutoka networking kwenda kwenye
kwa sababu ukiangalia CCTV na kwenda pamoja na networking.
na network, okay.
Yeah, ushaona. Kwa hiyo nikaongeza ujuzi wa kujifundisha mimi mwenyewe. Juu ya hapo, hata hivyo ninakwenda kozi mbili tatu mimi mwenyewe, nasikia sehemu kuna kozi za bure nakwenda, kuna nyingine unalipia, unakwenda unafanya siku tatu nne,
Unajiongeza.
unatoka unapewa mtihani, unafanya, unapasi, mambo naenda bwana, unapoonesha kwa wewe nimefanya, nimesoma sehemu fulani, kwa sababu hizo training center zinazokufundisha wewe ziko register ndani ya country, nchi hii ambayo zinakubalika kufanya.
Okay. Sasa
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hizo na mpaka leo nafanya, kwa sababu kuna masuala mengine kusema kama hata mwezi uliokwisha tu mimi nimefanya training nyingine mbili ambazo sitasema training gani kwa sababu sijaanza hiyo kazi, lakini katika kujiongeza, sio kama nataka kuacha mambo ya security alarming and CCTV, no, najiongeza kwa sababu maisha yanabadilika.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, mimi utakaponitupa nitapambana.
Sasa sababu kubwa sasa, maanake hujatuambia, umetuambia tumetoka hapa umeingia hapa. Kwa nini hizi nyingine umeziacha?
Yeah. Sio kama nimeziwacha. Unajua, unapofanya kitu, maisha yanapokwenda, unaangalia upepo umeelekea wapi.
Okay.
Sawa. Sasa kama sasa hivi ukiangalia mambo ya CCTV imekuwa ni common everywhere.
Ndio.
Sizungumzi hapa tu UK, everywhere.
All over the world.
Hata ukiangalia nyumbani sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida, kila mtu ana manage, ana afford mostly kuweka CCTV, ushaona.
Sasa
Hata ukiangalia mpaka makampuni, serikali wanaweka CCTV, ambayo kitu hicho zamani walikuwa hawana kule nyumbani.
kwa hiyo labda tuzungumze kuwa malipo labda ya kwenye security system yako better than ya kazi nyingine ulizoziacha.
Yeah, definitely, yeah.
Okay. Poa. Kila kazi ina uzuri wake na ina ugumu wake na ina challenges zake. Sasa wewe katika kazi yako ambayo unaifanya sasa hivi.
Hakuna kitu kinachonisumbua kwa sababu ndani ya nafsi yangu nimeweka, ili uweze kufanikiwa lazima upate changamoto, upate challenges.
Okay. Ndio. Sasa.
Ushaona. Kwa hiyo sasa na mimi labda naweza kusema kuna vitu vinanisumbua, kitu ambacho labda nitaenda kufanya kazi hakijawa mpaka tuseme nafunga kazi kwa siku ile kwenda nyumbani, sijaweza kukipatia ufumbuzi wake, ambayo kitu kile kitanisumbua sana, kwa sababu nitakaporudi nyumbani nafikiri nitalala masaa machache kwa ajili ya kwa sababu siku hizi mambo ya mitandao, sio?
Sasa.
Ukishindwa just una Google, unakwenda YouTube, na kwa nini kitu hichi kinishinda mimi, ushaona?
Ndio.
Na inafika wakati Sikuti kule, siwezi, sipati solution pale, lakini siku ya pili nitalala, namwomba Mungu, nikirudi siku ya pili nakuta smooth kabisa na kitatua.
Inakwenda.
Kwa hiyo ukiniambia kama kuna challenge kawaida, ushaona, lakini sasa mimi napenda challenge, kwa hiyo hakuna ugumu kwangu.
Kuna challenge unajua, saa mbali ya kazi yenyewe, maanake kazi yenyewe kwa unaipenda, challenge zake wewe ndo zinakufanya unasonga mbele. Lakini kuna challenge ambazo zinakuja baina ya wewe na customer wako, labda hizo umeshazi experience.
Yeah, hicho ndio nitaka kuja hapo. Yeah.
Aha.
Hizo nimezi experience sana na zinanikuta sana, lakini kama unataka kuwa fundi mzuri au mjasiriamali mzuri ambaye ni fundi ambaye au unafanya kazi na watu, ni naweza kusema ni mimi hata nashauri kama mtu atataka ushauri au ushauri auchukue, awe patient, awe mstahimilivu na subra katika masuala ya kazi.
Ndio.
Kweli hizo challenge unazozungumza, lakini still nasema kwangu mimi sio challenge kwa sababu nimeshazoea. Nakutana na customer ambaye hana tabia nzuri, ana mdomo mchafu na nini, lakini kile kitu kisikufanye wewe ukaharibu kazi yako, kwa sababu yes amekuita, unamfanyia kazi yako, anakulipa, sio?
Ndio.
Wewe fanya kazi yako lillahi, mkabidhi kazi yake, kwa sababu wewe pale akishakukulipa basi ukiondoka yameisha. Sana sana kama kazi zetu hizi mostly tunatoa warranty for 12 month warranty. Ushaona, kama ikiwa unafanya kazi kiukweli lillahi kabisa, unaweza ukakaa mpaka ikapita 12 months asikuite, hata ikapita miaka 3, kwa sababu umekifanya perfect kabisa, sio?
No. Na ushawahi kuitwa labda na mtu yoyote kwa bwana ndani ya 12 month kwa kuna matatizo
Usidanganye. Kutokea na matatizo ya nimeitwa, kwa sababu ni mambo ya kawaida kwenye kazi. Wakati mwingine kunatokea matatizo, inakuwa sio kosa langu mimi, ni kosa la yule
anaye operate sasa?
anaye operate. Na kwa sababu wakati mwingine huwa unapofanya kazi kwa experience, wakati kuna mazingira ukiyaona unajua hapa kutatokea tatizo, kwa hiyo unauliza kabisa, bwana, hapa kuna kitu hichi na hichi kita affect kitu hiki. Akamwambia ah, ya kwa hivyo, usema okay, umechukua guarantee mwenyewe ya kwa hivyo, usema yeah, basi unaendelea na kazi. Akikuita unakwenda, ikiwa kosa si lako, kwa sababu most warranty tunayowapa watu ni manufacturer warranty.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nitakwenda, tuseme nitakuta kamera haifanyi kazi au DVR haifanyi kazi, whatever, nitaiangalia, nitajua kama kweli DVR, ikiwa DVR nzima, kamera nzima inafanya kazi na kwa hiyo wakati mwingine mfano nikasema mambo ya CCTV yanaingia na network, kwa sababu naweza wewe pengine umefunga kamera zako hapa UK, lakini uko America au uko Zanzibar, Tanzania, whatever, lakini una uwezo wa kumonitor nyumba yako yote nzuri kabisa kabisa, na ukajua ukaseta like alarm if someone ameingia kwenye nyumba yako, ikakunotify wewe ulipo popote, ukaangalia, ikakupa picha.
Sasa ndio
Ushaona, inawezekana kitu kama kile hakioni, hakifanyi kazi kwenye simu yake au tablet yake.
system yake ya.
Sasa yeye anakulaumu wewe, wakati unakwenda kule unakuta internet yake haifanyi kazi.
Okay.
Ushaona, kwa hiyo inakuwa sio tatizo langu.
Na nishawahi kukukuta labda umekubaliana kiasi kadhaa na customer, lakini imefika siku ya malipo akakwambia bwana,
Yeah, hilo ni jambo la kawaida lakini mara nyingi mimi napofanya kazi ninapatana naye, analipa deposit na chukua kwa ajili ya kukusanya materials, and then ikifika pengine mostly customer wana kuestimate wewe labda kama vipi, kwa sababu okay, siku zote unapokwenda kufanya kazi kama engineer mzuri, huwezi kumpa mteja wako muda. Wewe tayari unajua hii kazi mimi nitaifanya kwa muda wa siku moja au siku mbili, lakini kama ni mimi nitamwambia nitafanya kwa muda wa siku 3.
Unaongeza.
Nikifanikiwa kuimaliza mapema ndo nimefanikiwa.
Okay.
Okay, kwa sababu kwenye kazi kuna challenge nyingi, ushaona.
Ndio.
Inawezekana kazi hiyo unaifanya kila siku, lakini kuna siku ukienda labda tu umetoka nyumbani huna bundi nzuri na nini, kitu kipo pale lakini hukioni, tatizo la bidi uache uende zako ukapumzike, usijitie.
Ukiona.
Kama ni mimi sipendi kujitia stress nyingi, nikisha kuona najua leo siko vizuri, kwa hiyo nafunga kazi naondoka.
Ya pili nikirudi namaliza. Sasa customer, sasa ukija kufanya kazi umempa customer nitafanya kwa muda siku 2, ukaifanya kwa siku moja, sasa yeye anaanza kusema ah, huyu namlipa pesa hii, ukicalculate karibu no payment ya rate ya, I mean, day rate ya 2 days, yani ipata kwa siku moja, lakini anasahau kama nyinyi mlikubaliana na anasahau labda mimi nimefanya pale instead ya kufanya 8 hours kama normal hours za kazi, nimefanya 12 hours ili kuweza kuimaliza kwa mapema ili niweze kusonga mbele na kazi nyingine.
Kazi. Ndio.
Kwa hilo jambo ile halioni, lakini kwa sababu ni pesa, si unajua pesa ni shetani, sabuni ya roho na pia ni
Shetani anasongeza.
Yeah, sawa sawa.
Una kampuni ama unafanya tu individual?
Kusema ukweli kwa hapa UK na kampuni yangu, lakini kampuni yangu yenyewe ni tunaweza kusema ni individual, kwa sababu hapa kama unavyofahamu unaweza kuwa kampuni ni mtu mmoja tu, Ushaona, napokuwa na kazi najua Omar anajua hii kazi, kwa hiyo mimi na rent.
Mmoja, sasa.
Naweza kurent. Mfano kama sasa hivi wapo watu napata kazi kubwa, napata kazi za majumba, nyumba inakuwa kubwa, siwezi kufanya peke yangu kutokana na muda mtu anayotaka. Napata kampuni za warehouse, kazi za warehouse naenda kufanya. Kwa hiyo tayari sisi tuko kama tuko network iko sisi watu wa tuseme hizi tunafanya mambo ya security, kuna network yetu hata na kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nikishajua na bwana, vipi wiki ijayo kuna kazi, uko na nafasi ya okay, kuanzia lini? Tarehe fulani, kazi ya siku ngapi? Siku 3. Basi tunapatana tu, bwana, hii kazi tutalipana hivi. Sasa okay, nakuja.
Kwa hiyo inakuwa kama ni kibarua.
No, Kuna wanaochukua hizo vibarua na most wanaochukua ni wote watu qualified katika hizi kazi, kwa sababu unapokwenda nyote qualify inakuwa kazi inakwenda easy, ushaona.
Wanachukua kazi au?
Lakini kuna watu vijana wengine ambao wanakuja, bwana Yusuf, bwana nataka kufanya kazi yako na nini. Okay, unaweza kupata kazi nichukue. Naambia sawa, twende. Ukipata kazi naambia bwana, next week kuna kazi, vipi? Utakuwa available? Ndio, yeye nitakuwa available. Okay, twende. Kwa hiyo tunakwenda, lakini kama ni mimi au nazungumza vibarua au mimi sim treat mtu kama ndo kibarua kaja tena, kwa sababu mimi binafsi nilipokuwa nafundishwa nilikuwa naridhia na kwenda na watu wa minority nyingine wananifundisha kazi, nafanya kazi nyingi, naondoka silipwi, ushafahamu, lakini Si mind kwa sababu najua mimi lengo langu nilichokiendea, lakini mimi yule ninayemchukua lazima nitamlipa kwa kumsaidia.
experience. Nini? Okay, sawa. Kwenye security system nafikiri tutakuwa tumecover, kama kutakuwa kuna chochote labda tutuongezea. Kuna taasisi moja nimeiona Ikram, Al Ikram. Na nimeshawahi kusikia au nishawahi kukuona ukiwa unahangaika nao, labda ukituelezea kidogo tu ile Al Ikram, sasa shughuli zake ni nini?
Yeah, Ikram ni taasisi moja ambayo ipo nyumbani kule na mosi inashughulikia masuala ya charity, na actually charity organization ya kusaidia watu kwa maskini, mayatima.
Okay.